دعوني أبين معنى معيني وما سوف تجري عليه سفيني سفيني.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad khatam al-anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi nimekuja na gazeti hili, ninataka nilinukuu ili tupate kuzingatia, lakini sasa nimekuwa na wasiwasi kwamba habari ya magazeti tumeambiwa hapa kwamba sasa sijui ni nukuu au maana tunaambiwa hapa pahali pa kusoma Qur'ani. Sasa mimi nimekuja na gazeti, sasa ninataka ruhusa zenu, ni nukuu ni sinukuu? Inshallah. Hili gazeti linapotaka kunukuu mimi ni pale penye kichwa cha habari kinachosema Dr. Nagu alia na tume ya katiba. Dr. Nagu alia na tume ya katiba. Huyu ni kiongozi, kwa maana ni waziri katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye analia na suala la katiba. Kuna mambo yanaonekana ndani ya katiba yeye hakupendezewa nayo, lakini anazungumza haya wapi? Ndio kitu kikubwa ambacho ninataka kukinukuu. Kwa hivyo msikilize kwa makini. Ninanukuu. Akizungumza hivi karibuni wakati wa uzinduzi wa albamu ya kwaya ya wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA parokia ya Mtakatifu Francisco Xaveri Chang'ombe uliofanyika kwenye viwanja vya parokia hiyo, waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, uwezeshaji na uwekezaji, Dr. Mary Nagu alisema kuwa ili taifa liweze kufanikiwa katika mikakati yake ya maendeleo, waamuzi wanaosimamia mchakato huo hawana budi kuepuka kuandaa katiba kwa manufaa ya kundi la watu wachache, kwani kufanya hivyo ni kuliangamiza taifa, alisema Dr. Nagu. Mwisho wa kunukuu. Utaona hapa anavyozungumza yeye, anazungumza kwamba, kwanza niseme alikuwa anazungumzia wapi? Anazungumzia wapi jamani? Kweli eh? Haya. Na huyu ni kiongozi wa dini, kiongozi wa siasa. Wa siasa eh? Naam. Tena yuko ndani ya serikali au nje ya serikali? Haya, naam. Lakini anazungumza kwamba katiba isiangalie maslahi ya kundi la wachache. Ndivyo au sivyo tulivyosoma? Ndugu zanguni, hatusikii kwamba na walemavu wanapigania haki zao zitambuliwe katika katiba. Je, walemavu ni wengi wachache? Sasa tuseme hataki hata walemavu kwa sababu ni wachache, yale yao wanayotaka sisikilizwe. Haya, nakwenda kipande chengine, ninanukuu tena. Alisema kuwa kipindi ambacho alikuwa waziri wa katiba na sheria alikumbana na matatizo mengi likiwemo la udini, ambapo aliwataka wanaosimamia mchakato huo kuondoa masuala yote yanayohusiana na udini. Udini usiwepo katika katiba hii tunayoiandaa sasa, maana tunaiandaa ifuate kwa miaka mingi ijayo na kizazi chetu. Hivyo serikali iwekwe mbele katika hili, tuondokane na udini, alisema Waziri Nagu. Mwisho wa kunukuu. Umeona eh? Yale Yanayotakiwa na wachache, wachache wenyewe mmewaelewa, ni watu wa dini. Na watu wa dini hao yale mambo yao ya kidini dini dini yale yasiingizwe katika mchakato wa katiba mpya, mojawapo likiwa ndo ukweli. Wanaleta mafumbo na wanaleta nini, lakini ukweli ni hilo. Hawataki mahakama ya kadhi, na wanazungumza wakiwa ni wanasiasa, wanazungumza wakiwa katika maeneo ya kidini, lakini wanazungumza kupinga yale yanayotakiwa na Waislamu. Ndugu zanguni, Uislamu kwanza, Uislamu kweli ni sala kiasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba juu ya sala, man aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Sala hiyo, sala, mtu aliyeisimamisha sala na sio kuisali tu, aliyeisimamisha sala ameisimamisha dini, na aliyoiacha sala huyu ameibomoa dini. Hata Mtume katika hadithi nyingine akasema, alfarqu bainana wa bainahum tarku sala, tofauti iliyopo baina yetu sisi Waislamu na hao wasiokuwa Waislamu ni kuacha kusali. Wao hawasali, sisi tunasali. Hiyo ndiyo tofauti iliyoko kubwa. Kwa hivyo sala ni kitu kikubwa. Hata wale waliokuwa wametiwa motoni wataulizwa, masalakakum fi saqar, qalu lam naku min almusallin, watajibu kwamba tumeingia motoni kwa sababu huko tunapotoka tulikuwa hatufanya nini? Hatusali. Sala ni kitu kikubwa, lakini Mungu anasema hao hao wenye kusali ndio watawatia motoni, hao wenye kusali sali hao ndio watawatia motoni. Mwenyezi Mungu anasema wapi maneno hayo? Anasema fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wa yamnauna almaun. Anasema ole wao wenye kusali hawa, hawa ndo nitawapa adhabu na nitawatia motoni. Kwa nini? Kwa sababu katika sala yao wamesahau. Wamesahau nini? Wamesahau lengo la sala. Sala ina lengo lake, sio wakati wake hapa kueleza. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Haiwezekani kwamba mtu aendee uchafu na afanye maovu halafu kwa kuwa anasali tu. Hapana sala kama hiyo. Hii maana yake ni kwamba kweli sala ni muhimu, lakini hivyo Uislamu wote sala. Kweli saumu ni muhimu, hivyo Uislamu wote ni saumu. Kweli hija ni muhimu, lakini Uislamu wote ni hija tu. Ndio maana napenda sana kumnukuu mmoja katika walimu wetu maarufu kule Unguja, marehemu Sayyid Omar Abdallah maarufu Mwenye Baraka. Yeye alipotoa definition ya Islam alisema hivi: Islam is not a religion in the sense religions are normally understood. Islam is a complete code of life which is eternal in its application and universal in its approach. Leo tuna profesa hapa, kwa hivyo wacha na mimi kidogo tumefahamiana. Sina haja ya kufasiri, tusije tukachukua wakati, tuna maneno mazito tunataka kusema. Lakini hata wale waliokuwa nje ya Uislamu walipomtazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi, ni kiongozi gani? Ni kiongozi wa kukaa kwenye mihrabu tu akasalisha, au ni kiongozi kwa maana alienea katika nyanja zote? Mmoja katika watafiti wakubwa na waandishi mashuhuri ulimwenguni anaitwa Alphonse de Lamartine, yeye ni Mfaransa. Alipokuwa akimsifu Mtume Muhammad katika engali zote za uongozi alisema philosopher, yani huyo Mtume Muhammad ni philosopher, orator, apostle, legislator, conqueror of ideas, restorer of rational dogmas of a cult without images, founder of 20 terrestrial empires and of one spiritual empire, that is Muhammad.
Halafu akauliza, as regard to all the standards by which human greatness may be measured, we may well ask, is there any man greater than Muhammad? Msalieni Mtume. Hawa wako nje ya Uislamu, lakini wametazama ni kiongozi gani Muhammad. Muhammad alikuwa kiongozi katika kila nyanja, katika kila nyanja. Hakukaa akawa yeye ni kiongozi. Ndugu zanguni, ikiwa wenzetu ambao wako katika dini nyingine wanaweza kuingia katika nyumba zao za ibada, na wao wakiwa ni viongozi wa kisiasa, wakiwa ni viongozi wa serikali, na wanaingia na wanafanya, kwa nini na sisi tusiwe na nafasi kama hiyo, kama viongozi wa kisiasa wetu ambao ni Waislamu wenzetu, na wao watakuja kututembelea katika majumba yetu ya ibada? Nilipokuwa nikitangaza jana, kuna mtu ameuliza, wewe Sheikh Basale umetutangazia kwamba atakuja Profesa Ibrahim Lipumba na atasali hapa, halafu utampa nafasi ya kuzungumza. Je, yeye ni mwenyekiti wa CUF, akija na mwenyekiti wa CCM utakubali? Sema huyu alituletea habari kwamba anakuja, na huyo akituletea habari kama anakuja, tutapanga hasa kumpokea, kwa sababu kwanza ni kiongozi, lakini pia ndio rais wa nchi, au sivyo jamani? Sasa nisipoteze wakati mkubwa sana, kwa heshima na taadhima ninakuomba kiongozi wetu, rais mtarajiwa katika nchi hii kwa sasa, uje uzungumze na Waislamu katika nchi. Lakini ninakuomba sana sana utuzungumzie juu ya hali ya kisiasa ilivyo katika nchi yetu hivi sasa, na hasa kuelekea kuendea uchaguzi wa mwaka 2015. Kwa heshima kubwa na kukaribisha Mheshimiwa Ibrahim Harun Lipumba, profesa wa uchumi unayekubalika kimataifa. Tafadhali.
Salamu alaikum, ndugu zangu katika imani. Awali ya yote naomba nami nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo kuswali pamoja swala ya Ijumaa. Vile vile nimshukuru sana Sheikh Basale ambaye ni kiongozi wetu wa dini, lakini pia ni kiongozi wa jamii. Ni shekhe ambaye amesimamia haki na ukweli, haogopi. Mnajua mikasa ambayo ameipata. Yeye ni mtu mzima kuliko mimi, kipigo alichokipata kilikuwa ni kikubwa kuliko nilichokipata mimi, lakini bado amekuwa anasimamia haki, na ameniomba nizungumzie maswala yetu ya kisiasa na tunavyoelekea mwaka 2015. Nakumbuka katika mwaka wa 2010 baada ya uchaguzi na wakati rais ametangazwa kuwa ndio ameshinda, mimi nilikwenda kwenye hafla ya kutangaza matokeo, na nilikwenda makusudi, sio kwamba uchaguzi ulikuwa huru na wa haki, lakini nilikwenda makusudi kwa kujua hali halisi ya kisiasa ilivyokuwa ikiendelea. Nilipokutana na Sheikh Basale alinipongeza Sijui kama yeye anakumbuka kwamba umeweka imani yako mbele na umekuwa mwelewa wa mambo. Sasa mashehe nyie mnajua hali halisi ambayo ilivyokuwa mwaka 2010. Mimi nilikuwa nazunguka na juhudi ambazo zilibidi zifanyike ili kuokoa jahazi. Lakini pamoja na kuliokoa jahazi, juhudi zenu na kazi kubwa ambayo mlioifanya, matunda yake hayaonekani. Na sasa tuko katika mtihani mkubwa. Tuko katika mtihani mkubwa kwa sababu nchi yetu ina rasilimali nzito kubwa nyingi. Kusini, kienda Tunduru, kienda Dodoma, kuna madini mengi ya uranium. Haya ni madini ambayo ndiyo malighafi ya kutengenezea mabomu ya nyuklia, lakini pia yanatumiwa sana katika kufua umeme. Umeme unaotumiwa Ufaransa 70%, na hii ni nchi yenye viwanda inatumia umeme kwa wingi, 70% ya umeme ule unatokana na madini ya uranium. Pwani ya Afrika Mashariki na hususan kusini mwa Afrika mpaka Msumbiji imegunduliwa ina gesi nyingi. Wachunguzi wa jiolojia wa Marekani wanakadiria kusini mwa Tanzania la kaskazini ya Mozambiki, eneo hili linaweza kuwa na gesi mita za ujazo kama trilioni 22. Ni akiba ya gesi inayozidi gesi ambayo imegunduliwa iko Nigeria, hii ya pwani ya kusini mwa Tanzania, kaskazini mwa Mozambiki, inazidi gesi iliyoko Nigeria. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo lina utajiri mkubwa, na katika kuzingatia utajiri uliopo, kuna makundi ya wenzetu kutoka Ulaya huko wameanza kujikita kusaidia chama ambacho kinakuwa na imani inayofanana na wao. Lengo ni kuweza kuikamata nchi ambayo ina rasilimali kubwa, na rasilimali hiyo iko kando kando ya pwani ambako ndio maskani ya wananchi wengi katika maeneo haya, wakiwa ni waumini wa dini ya Kiislamu. Hata madini ya uranium yako Tunduru, na Tunduru ukienda, wananchi wa Tunduru Mnaelewa imani zao. Na hali halisi iliyopo, bwana mkubwa amekuwa ni mtu mwenye woga. Tume ilipotangazwa hapa, kuna muasisi wa chama cha siasa akasema tume ile imejaa sana Waislamu, kwa hiyo hatuwezi tukapata katiba iliyo bora. Na ukitazama kwa upande wa Tanzania bara, tume na Wakristo wengi kuliko Waislamu. Zanzibar wote Waislamu. Ukitaka kuchagua tume ya kutoka Zanzibar, mwenyekiti, makamu mwenyekiti katoka Zanzibar Mkristo. Hatukulalamika sisi kwamba mwenyekiti ni Mkristo, makamu ni Mkristo. Wenzetu wamelalamika kwamba tume ina Waislamu wengi. Baada ya kulalamika, bwana mkubwa kastuka, kaogopa, kafanya uteuzi wa wabunge ili kuthibitisha kwamba yeye hana upendeleo. Wabunge wote walioteuliwa wameteuliwa wabunge wa Kristo. Kwa hiyo hali tunayokwenda ni hali ngumu. Dola yenyewe imesambaratika, kwamba hata chama tawala, hata ambapo inawezekana chama tawala kikawa na sababu ya kuweza kupeleka kesi mahakamani kwamba kura zimehesabiwa ndani ya kompyuta ya mgombea mwingine, lakini kesi ikienda mahakamani mgombea wa chama tawala anaanguka. Kwamba udhibiti, hata kusema kwamba chama tawala kina udhibiti wa mambo hivi sasa hakuna. Kwa hiyo tulielewe vizuri sana hili. Tupo katika wakati mgumu, tupo katika wakati wa changamoto nzito. Msikiti wa Idrisa, mnajua historia ya nchi hii na namna wazee wetu walivyopigania uhuru, namna wenyeji wa mji huu walivyompokea Mwalimu na kumpa uongozi kwa kuheshimu elimu yake. Mahakama ya Kadhi yalikuwepo wakati wa ukoloni. Mahakama ya Kadhi pamoja na mapinduzi yaliyotokea Zanzibar, mahakama ya Kadhi yaliendelea kubakia Zanzibar. Kenya kuna mahakama ya Kadhi. Tanganyika mahakama ya Kadhi ikafutwa. Sasa wakati mwingine serikali inazungumzia kwamba sisi tunataka Waislamu muendeshe mahakama zenu wenyewe, serikali isihusike na jambo hilo. Mahakama ni chombo cha dola. Mimi nilistuka niliposikia serikali inasema kwamba, na hotuba ya bwana mkubwa, kwamba hiyo mshughulikie wenyewe, mfanye utaratibu wenu wenyewe, kwa sababu mahakama ni chombo cha dola kinafanya maamuzi. Huwezi ukakiweka nje ya utaratibu wa serikali. Ndio maana wakoloni wa Kiingereza Mahala kote ambako Waingereza walikwenda wakijua utaratibu, wakawa wanazitambua rasmi mahakama za kadhi kusudi serikali iweze kuendesha mambo vizuri na ielewe mahakama hizi shughuli zake ni zipi. Nigeria wakati Waingereza wakiitawala nchi ile, na hasa Nigeria ya kaskazini, walitumia mahakama za kadhi kwa sababu ndizo walizozikuta kule zikifanya maamuzi ya mambo. Na hapa petu mahakama ya kadhi yanashughulikia sheria ya familia zaidi. Na kama unahitaji kuwatambua uwepo wa jamii kwamba Waislamu nao ni raia wa daraja la kwanza katika nchi yao, ukiwa kiongozi mzuri tu utaelewa kwamba utambuzi huo utaendana na kukubaliana na taratibu ambazo wanahitaji kuendesha mambo yao, na taratibu hizo ziweze kutambuliwa na dola, kwa sababu mahakama inatoa hukumu. Sasa ukisema mahakama zijifanyie taratibu zao, maana yake nini? Tena ikiwa unaogopa kote ndani kote Waislamu wenye siasa kali, hao ndio watapenda maamuzi kama hayo, kwamba tufanye maamuzi yetu sisi wenyewe. Sasa tukitaka kusema kwamba tuwe na dola yetu sisi wenyewe, mtakubali? Kwa hiyo kuna mambo ambayo ndugu zangu tunapaswa tuyaelewe kwamba tuko katika njia panda. Pana ombwe la uongozi, pana leadership vacuum ndani ya nchi. Wenzetu wanajipanga. Na aliposoma gazeti Sheikh Basale, ni utaratibu huo huo wa kujipanga. Na sisi lazima tujipange. Tujipange tunavyoelekea 2015. Haitakuwa tu swala la siasa, haitakuwa tu swala la nani awe rais, ni swala la kumiliki rasilimali na mali ya asili. Kuna rasilimali mali ya asili nzito katika nchi hii. Kuna watu wanajipanga kuipora. Wao wenyewe mafisadi wakubwa, lakini wanatumia ufisadi kama njia. Kwa hiyo tuelewe na sisi tuweze kujipanga. Ndugu zangu, tumeingia katika siasa. Mimi binafsi niliombwa 1995. Ndugu zangu waliniijia wakanieleza hamna muwakilishi wa Kabwela na Mlalahoi katika wagombea wa urais. Kwa hiyo pamoja na kwamba hizi ni saa za majeruhi, na sisi tuwemo, tuwe na uwakilishi. Mwanzoni nilidhani itakuwa kazi ya muda mfupi na kuweza kutoka, lakini mambo yalivyokwenda sivyo nilivyotegemea. Nimejikuta naendelea na shughuli hizi, sio kwa sababu natafuta umaarufu, hapana. Ningeweza kupata umaarufu mzuri zaidi katika shughuli zangu za kitaaluma, lakini hata katika hizi shughuli za kitaaluma, napokuwa nje ya nchi, napozungumzia masuala ya maendeleo, Masuala ya kupambana na uchumi na umaskini, kuondoa umaskini, kukuza uchumi, kuongeza ajira za vijana. Na wafahamisha, wanasema tunakuelewa, lakini mbona nchi yako maskini wa kutupwa? Wananieleza hoja zako tunazielewa na zina mantiki, lakini kwa nini hamzitumii hoja hizo Tanzania mkaepukana na umasikini wa kutupwa? Na nyie mna mali asili, rasilimali nyingi. Kwa hiyo ndugu zangu, ushiriki wetu katika hizi siasa, Shekhe ameeleza hapa umuhimu wa ibada, na Uislamu ni swala. Bila kusali huwezi ukajiita Muislamu sawa sawa. Lakini akasema kusali tu nako hakutoshi kama mambo mengine unayoyafanya hayakidhi mahitaji, kama mambo mengine unayoyafanya hayana ucha Mungu. Tupo duniani kwa muda mfupi sana, na kila tunachofanya duniani hapa tutaenda kujibu siku ya siku. Kwa hiyo kutumia ilmu yako vizuri kwa kumcha Mwenyezi Mungu ni sehemu ya ibada. Mwenyezi Mungu akiwa amekujalia kitu, akikujalia mali, uitumie mali hiyo kwa mambo ya heri, ndiyo salama yako. Akikujalia kupata ilmu, uitumie ilmu hiyo kwa mambo ya heri, ndiyo salama yako. Na mimi ndugu zangu, tuko katika shughuli hizi kwa sababu nahitaji niwe na majibu siku ya ahera. Nikienda mbele ya haki niwe na majibu. Mwenyezi Mungu amekujalia ilmu, hiyo ilmu uliitumiaje katika jamii uliokuwa ukiishi, katika waja wa Mwenyezi Mungu, ile elimu yako uliitumiaje? Nahitaji kusema nilijitahidi kwa kila njia, kwa kauli zangu, kwa maelezo yangu, kuweza kuwaunganisha ndugu zangu na sisi tukawa raia wa daraja la kwanza katika nchi yetu. Hilo ndilo ambalo linanifanya kila wakati nikifikiria kwamba hizi kazi hizi tokea 95 nimo, hakuna mtu aliozunguka nchi hii kama nilivyozunguka mimi, lakini mpaka leo bado nipo. Linalonisukuma ni kwamba niweze kuwa na majibu siku ya siku, kwamba nilijitahidi kwa uwezo ulionipa Mwenyezi Mungu, kwa afya ulionipa, niweze kufikisha ujumbe, tuweze kuleta mabadiliko. Kwa hiyo ndugu zangu, tulielewe hili. Na sasa wenzetu wametuondolea uvivu, wametuondolea uvivu kabisa. Wanavyojipanga wametuondolea uvivu, na mpaka dola yenyewe imeshapasuka. Kwa hiyo kazi kwetu, kazi kwetu. Kama hatulioni hili, Na mabadiliko yanayoweza kutokea, na kwa sababu sasa utajiri umeshagunduliwa, mipango inayofanyika ni namna ya kuweza kuuchota utajiri huo. Tusipojipanga, rasilimali, mali ya asili ya nchi hii itachotwa, tutaendelea kuwa maskini na tutaendelea kuwa raia wa daraja la nne. Katika shughuli hizi ni shughuli nzito, na sisi hatuna silaha. Silaha yetu ni dua, ni dua inayoambatana na vitendo, ni dua inayoambatana na vitendo. Na sisi tuweze kujipanga, haki yetu iweze kupatikana katika nchi hii. Tujipange na sisi tuweze kuwa raia wa daraja la kwanza katika nchi yetu wenyewe. Assalamu alaikum. Shukrani.
Ndugu zangu Waislamu, subirini, subirini, msio na papara. Mambo mazito yaliyosemwa. Nchi ina utajiri mkubwa sana, lakini wananchi wenyewe ndio sisi tumefulia. Maneno mazito, lakini hebu tuangalieni anayoyasema maneno hayo ni nani? Nje anakwenda anawapa watu kama tuseme daktari anavotoa prescription, anatoa maelekezo ya dawa, gonjwa lako hili dawa yake hii. Ha, daktari wewe, mbona uko unapotoka gonjwa ndio kubwa zaidi na dawa zote unazo, vipi? Kwanza nisiharibu utamu wa haya yaliyozungumzwa, tunaye amiri wetu hapa Musa Kundecha. Kwa hivyo inshallah hata kama kutia taaliki, huu ndio wakati wake. Tafadhali bwana.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu ala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Al-ikhwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aqulu kama qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam fi hadithihi al-karim, khairul kalami ma qalla wa dalla. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kukusalimieni niseme kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maneno yaliyo mazuri ni yale machache yanayoelekeza. Upimaji wa maneno kuwa ni machache au mengi, hatupimi idadi ya matamshi ya msemaji. Tunachopima ni maudhui iliyozungumzwa. Ukizungumza maneno 10 katika maudhui 5, utakuwa umezungumza maneno mengi sana. Ukizungumza maneno 10,000 katika maudhui moja, umezungumza maneno machache sana. Maneno aliyotanguliza profesa, sina shaka tumeyaelewa. Narudia kuthibitisha na mimi tu kuwa nimeelewa.
Sikusudii kurekebisha wala kuweka sawa, kwa sababu hapa tupo wengi. Nataka nikuonesheni na ninyi wenzangu tuliosikiliza pamoja, mimi pia nimeelewa kwa kiwango hichi ninachokwambieni. Kinchi tupo njia panda, hali ni ngumu, msemo wa kisasa kupita maelezo. Maana yake huna maelezo mazuri yatakayokuwezesha kueleza hali ngumu. Hali ni ngumu kupita maelezo, na kipimo chake ikifikia dola na serikali iliyo na mamlaka inaposhindwa kuwasimamia inaowaongoza kiasi na yenyewe kulalamika, wewe unayetegemea upate usaidizi kwa aliyekudhulumu kutoka katika mamlaka hiyo, inawezekana? Tupo katika njia panda, manake hata msimamizi kazi imemshinda. Naamini tunafahamu, na hasa wale wanaokaa jamvini katika darasa za dini. Kuna kitu kimoja katika mafundisho ya dini, hasa eneo la lugha, linaloitwa mafuhumu mukhalafa. Mafuhumu mukhalafa, kwa maana unachotakiwa ni kuelewa kinyume cha kile unachoambiwa. Sawa na kuambiwa neno la Kiswahili sio huko, maana yake unachotakiwa kuelewa ni huku, elewa kinyume chake. Msemaji anasema hivi, unachotakiwa kuelewa wewe elewa kinyume chake. Ndugu zangu, mamlaka inayojisimamia ingelitosha kuwa hakimu kumpa kila mwenye haki haki yake. Sasa mamlaka hiyo inanyang'anywa na haina mahali pa kusema. Sijui wewe unaotegemea ukinyang'anywa ukaiambie mamlaka hiyo nimenyang'anywa, sijui nani atakayekutetea. Hapa ndipo tulipo njia panda, na naamini mnafahamu msamiati mkuu wa serikali yetu kwa kinywa kiwazi cha paa kipana cha wazi, serikali haina dini. Hichi ni slogan ya serikali ya muda mrefu kwa tamko la wazi. Katika mafhumu mukhalafa, ikiwa serikali haina dini, kama wewe una dini yako, shughuli juu ya dini yako imefanikiwa au haikufanikiwa, inakuhusu wewe mwenyewe. Usipofanikiwa, usiitegemee mamlaka kama itakuhakikishia kupata unachokitaka cha dini yako. Na pengine ndiyo maana tumekuwa na tatizo kubwa la mahakama ya kadhi, kwa sababu mamlaka inayotusimamia imekosa uwezo. Kama imekosa uwezo, hili ni jukumu lako wewe mwenye dini yako. Hicho unachokitaka jipange upate kukipata sawa sawa. Profesa amesema wenzetu, ndugu zetu, ndugu zangu wanajipanga.